Amesema wamekuwa na utaratibu maalum wa vijana waliopata nafuu kutoka nyumba za kurekebisha tabia Sober House kushiriki katika kazi za kijamii ikiwemo kusafisha mazingira kwa wazee pamoja na kuwavusha njia watoto na watu wenye mahitaji maalum. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya upataji nafuu katika nyumba za wazee Sebleni, Maulid amesema vijana hao wamekuwa na mwamko na wametambua umuhimu wa kutunza afya zao na kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii. Aidha, mkurugenzi Maulid amesema shughuli hiyo ya usafi imefanywa na vijana kutoka nyumba mbalimbali za kurekebisha tabia za Unguja na kwamba ameridhishwa na hamasa inayoonyeshwa na vijana hao katika kujitolea katika shughuli za.
Lengo maana yake tunapokuwa ambao pale vijana tunapokuwa hatujaamua kuachana dawa za kulevya, inakuwa vijana tumewafanyia wengi jamii mengi ya kuwaudhi, ya kuwakera, ya kufanya mambo ambayo kidogo kinyume na maadili yetu. Kwa hiyo hii wiki imewekwa makusudi mazima kwa kila mwaka. Maana yake sisi tunakuwa tunaresha fadhila au tunapunguza yale ambao matendo tuliyofanya kwa ndugu zetu, vijana wetu, wazee wetu tuliowatendea, ambao kurudisha ile hisani. Tumeshakera wengi, lakini lengo na mantiki kwamba tunafanya ile wiki yetu kuisha angalau muundo wa hisani. Na hiyo huwa tunakaa katika sehemu zile kubwa zote ambazo zinazopita kwenye vivuko. Tunapitisha watu wazima, tunapitisha wanafunzi katika muda ule ambao kwa siku tunafanya mara tatu. Tunafanya asubuhi, mchana na jioni. Na leo mara nyingi na kuwa mwisho wa wiki huwa tunafanya sehemu moja wapo. Tunakwenda ambao nyumba zetu za wazee Sebleni, tunakwenda nyumba za wazee Welezo, lakini mara hii au mara hii ya tatu mfululizo inapata bahati nyumba yetu hiyo wazee, na tunashukuru sana tupo ushirikiano mzuri.
Kwa upande wake, meneja wa Sober House ya Bububu Mansur Haji amesema pamoja na mkuu wa kituo cha kulelea watoto yatima Mazizini Pili Sadala Musa wameelezea kuridhishwa kwao na ushiriki wa vijana hao katika kazi za kusaidia jamii ambazo zinawasaidia kuwajengea heshima na uaminifu.
Wengi wao wanapata shukrani kwa kuomba msamaha, au kwa tunasema msamaha wenyewe uwafikie, kwa sababu watumiaji wengi wamewazuru jamii, wamezuru familia, au wamezuru kitu kingine. Kwa hiyo kitu kama hichi kwa wao inakuwa ni ponyo. Kwa pia tunapata shukrani hilo, na shukrani ya pili, mafanikio yetu zaidi, tunashukuru kwamba mpaka sasa hivi watu wanatujali kwa kutushirikisha katika kitu kama hichi. Pia sisi tunapata faraja na tunajua kwamba bado watu wako na sisi na wanatuonyesha imani na upendo. Na pia kitu kama hicho sisi kwetu sisi ni faraja, na kama nilivyozungumza mwanzo, tunapata ponyo zaidi. Mimi kusisitiza tu, wazee wapo na wazee wanahitaji msaada na wazee bado wanataka kusaidilika. Kwa wito wangu kwa jamii, kitu ambacho kilichotokezea leo tunachokifanya sisi, na wanaweza kafanya kwa njia nyingine tu. Msaada kwa wazee nafikiri wanahitaji hata maneno kuzungumza, pia kwa wao msaada na imani kitawasaidia.
Yani tumepata faraja upande wenu kuja kutusaidia upande wetu kwa watoto kufanya usafi, na kwa wazee pia tumewasaidia kufanya usafi kwa jumla. Kusema ukweli, tumeona changamoto zenu, mmetusaidia kwa jumla, mmetupa faraja toka asubuhi mmefika hapa, mmefanya usafi wa hali ya juu kabisa. Nashukuru alhamdulillah, na naomba wenye jumuiya nyingine wachukue mfano kama wenu nyie.
Siku ya kimataifa ya upataji nafuu huadhimishwa duniani kote kila ifikapo Oktoba 9 kila mwaka, ambapo kwa Zanzibar inaadhimishwa kwa mwaka wa 4 sasa. Harith Subait, ZCTV Habari.